Mazungumzo ambayo ameyazungumza kwenu waandishi wa habari, na pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kutuvumilia. Ndugu zangu waandishi wa habari, taifa letu linaingizwa katika msukosuko bila ya sababu ya maana kwa utashi wa spika. Spika yeye ndiyo mwenye kamati, yeye ndio anayechagua kamati na yeye ndiyo anazipa agenda kamati. Hatua yake ya kumkataa CAG ni jambo ambalo utekelezaji wake una utata, kwa sababu inapaswa hapa bunge lilipofikiwa sasa lisikilize maoni ya wananchi, lipokee hoja za wananchi na wazingatie hoja za wananchi. Huko nyuma spirit ya taifa letu tuliyoachiwa na baba wa taifa kwamba viongozi wakubali kukosolewa, viongozi wasiwe wakali wanapokosolewa, wala wasijisikie vibaya wanapokosolewa. Hatari ya msimamo ambao unaendelea sasa hivi wa spika, leo amemkataa CAG, kesho akiwa na shauri mahakamani anaweza kuleta hoja ya kumkataa jaji mkuu, kesho kutwa anaweza kuleta hoja ya kumkataa IGP, na mwisho anaweza kuleta hoja ya kumkataa nani, mkuu wa majeshi. Sasa taifa litaendaje katika masuala mazingira haya? Taifa halikulelewa katika misingi hii. Hatua ya spika kutangaza kwamba CAG akitaka aende akamwombe radhi rais, hili nalo ni mkanganyiko. Sasa anataka kuingiza mgogoro baina ya ofisi ya rais, baina ya rais na bunge. Ni mgogoro ambao hauna lazima. Labda atuambie spika, yeye anataka rais afanye nini? Kinyume chake, mambo kama haya madogo madogo, mimi ningedhani yeye spika baada ya kuona ushauri wake hausikilizwi, yeye angeshuka. Angeshuka yeye katika uspika. Ndiyo spirit ya Watanzania. Viongozi wengi wa Tanzania walipoona na duniani wanapoona jambo lao wanaamini lina maslahi halisikilizwi, huwa wanashuka, si kung'ang'ana na kuzigonganisha taasisi. Mwisho kabisa kwamba nimtake CAG asimame na msimamo wake. Wananchi na kambi ya upinzani tuko pamoja naye. Kile ambacho labda spika kwa utashi wake kimemkera, basi yeye akereke kwa kushuka katika jukwaa la uspika bungeni. Asanteni sana.